Kwa mioyo yetu kwamba inanyong'onyea sana, tunakuwa na wasiwasi kule ambako tuko aswa ekero koigwa omonto ng'a nkorera are naende arere Ekegusii neba ng'a mboikoyo ore gose nigo ore chinse chia Michael oigwe omonto ng'a kokora nakore Ekegusii ng'a uuwi nkonye ase ore amanyinga nigo agosera. So we thank God kwamba dada yetu yupo na Mungu aliweza kumsaidia na sasa leo nimefanya safari. Ukiangalia hapa ni giza tu kwa sababu ni saa 1 na huku hakuna stima, lakini uzuri tulikuwa tumejihami, tumekuja na stima yetu na tupate kuongea na dada yetu tusikie kwamba masaibu ni yepi ambayo amekuwa akipitia katika nchi ile ya Saudia. Wengi wamekuwa wakidanganywa kwamba twende kazi, twende kule, msala ni pesa mingi sana, lakini nakuta kwamba ukifika huko ground vitu ni different, ni different. So nataka nimlete dada yetu tupate kuzungumza naye moja kwa moja. Sababu haswa imenifanya nije ni kuweza kutahadhari ama kuwaambia wenzetu kufunua ili kuwaelezea kwamba ni nini ambacho kiko nje. Ukifanya maamuzi ya kwenda mahali kule ni kama usiku wa giza, hamna chochote ambacho wajua kinaendelea kule, lakini ukifafanuliwa na upate kuambiwa kwamba this is what it is, hapo ndipo utafanya kufanya maamuzi yako pekee. Dada, sijui kama upo uje tupate kuongea mawili matatu kulingana na safari yako kule Saudia. Kwanza kabisa nashukuru Mungu kwa kukulinda kwa toka kule ambako ulikuwa unafanya kazi mpaka ukaja huku Kenya. We are so happy. Hata kama hatukuwa tunajuana but we really felt kwamba inatakikana kwamba upate usaidizi ndo hata si mioyo yetu ipate kutulia. Kwanza kabisa tufanye introduction.
Majina naitwa Rodah Nyachae Mogusu.
Aha. Mhm. Rodah Nyachae Mogusu. Hapa ndo nyumbani?
Hapa ndio kwangu.
Okay.
Eh.
Okay, hapa ndo nyumbani. Si nyumbani haswa lakini ni kule ambako umeolewa.
Kwangu. Eh.
Okay. Yale mambo ambayo yalitokea kwanza, we are very sorry. Sijui kama ni kweli ama ni uongo.
Ilikuwa ukweli.
Ilikuwa ukweli. Sasa turudi nyuma, safari yako ya kwenda kule ambako ni sehemu za Saudia kutafuta kazi ilianzia wapi?
Mi nilikuwa town na mzee wangu hapo Nyanchwa Special School hapo.
Mhm. Okay. Nyanchwa. Okay. Aha.
Sasa venye tulikuwa hapo nikapata mamangu babangu akinipigia simu, unastahili ukuje mpaka nyumbani mzazi kwetu sasa.
Aha. Aha. Okay. Babaka ambaye amekuzaa. Okay. Okay. Aha.
Kuna msichana hapa anapeleka wasichana Nairobi.
Aha. Mhm.
Mkishapelekwa Nairobi unapimwa, ukishapata uko sawa, then mnaenda training for the 2 weeks, alafu saa utachagua country yenye unaenda.
Jen. Okay. Aha. Mhm. Okay.
Eh.
So maamuzi ni yako, wewe ndio kuchagua useme kwamba this where I want to go.
Eh, but saa venye tulifika huko saa walituambia eh,
Huko ndiko tunakuja. Sasa baba ndiye ambaye amekutafuta contract ya wewe kwenda kule Uarabuni.
mm, eh, eh,
Ni kama huyu mtu alimwendea nyumbani akamtafuta, ama yeye mwenyewe ako na connection na wao?
huyu mtu huyu msichana mwenye alitukujia saa tunamuita bloka.
Blocker. Okay.
Alikuwa amekuja kwa anti yangu, anti yangu akapigia mamangu juu sasa ni sister yake.
Aha. Yes. Okay.
Akamwambia si ungeambia Rodah na yeye akuje ajaribu juu wasichana wangu pia wanaenda wawili.
Mhm. Aha. Okay.
Huyo anti yangu saa venye walipigia mamangu simu na babangu, babangu akasema acha wanipigie nikuje.
Aha.
Nikakuja nikafika nyumbani, venye nilifika nyumbani,
Mhm. Mhm.
tukaongea na huyo msichana, ndo akaniambia kesho yake nilikuwa nafaa kutravel kutravel kwenda Nairobi.
Okay. Aha. Aha. Travel. Aha. Aha.
Niende for the check up, kisha patikana uko sawa, unaenda training.
Okay. Mhm.
Eh.
Okay, sasa mshafanya makubaliano, mmekubaliana. Sasa safari yako ya kwenda ulifanyaje?
Mm.
Kama ile hatua ya kwanza ambayo umeanzia kabisa, ukafanya hiki na kile mpaka ukajipata uko pale Saudia. How did it start?
Sa after kwenda training tukamaliza 2 weeks tukarudi.
Aha.
Passport ikatoka, visa ikatoka.
Aha. Passport umetafuta na pesa yako?
Hapana, everything walikuwa na tusupport free.
Okay. It is being catered for. Okay.
Yes.
Okay. Then
Saa venye hizo zote zilitoka hadi visa ikatoka, wakaniambia hadi bosi wangu venye anaitwa.
aha. Mhm.
Saa huko Saudi Arabia.
Okay, ulikuwa umeitiwa kazi gani?
Kazi ya nyumba.
Kazi ya nyumba.
Eh.
Ulikuwa umekubaliana kwamba huko ndiko unaenda Saudia?
Walifika wakatuambia ati Saudi Arabia nowadays iko sawa, ati Uhuru alienda huko
Akatengeneza mambo.
Akatengeneza mambo, ikakuwa sawa.
Okay. Aha. So ukapanda ndege ukafika Saudia.
Sasa Ikafikia visa venye ilitoka, sasa nikaambiwa hadi siku yenye nina travel.
Aha. Okay.
After niliambiwa, nikaambiwa na travel end month, ilikuwa end month of January, date 29.
Date 29. Okay.
Sasa mimi nikatoka hapa ilikuwa 28, 29 nika travel nikafika huko date 30.
Okay.
Nikaanza kazi. After nimefika hapo.
But wakati umefika, yule boss ambaye uliambiwa ndiyo ulipata?
Sasa unaona huwezi mjua.
Okay.
But yeye ananijua sura yangu juu kuna picha tunapigwa, wanatumanisha pale, alafu wanachagua nataka huyu.
Aha. Aha. Inatumwa.
Yeye ananijua tu through the picture.
Okay. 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 What was the agreement ya salary ambayo mlikubaliana kwamba huko ndiko unaenda kupewa?
Kutoka hapo alituambia hapo training na agent wetu mwenyewe ati tunalipwa 30,000, pesa zikiwa less ni 28.
Yes. 30,000. Aha. 28.
But venye tulienda tukafika pale, tukaambiwa pesa zenye tulikuwa tunalipwa ni 22,000.
Okay. Aha. 22, not 30,000. Okay. Then?
Saa mimi sikumaliza hii hata mwezi.
Aha. Aha.
Nilienda hapo nikaanza kazi date 1 ya mwezi wa pili.
Aha. Aha.
Venye niliingia kazi, nikafanya hiyo siku ya kwanza kazi.
Aha. Okay.
Hiyo siku ikaisha bila kunipea food.
Hukukula, hukupewa chochote.
Sikukula, nimetravel the whole day, the whole night.
Aha.
Venye nilifika pale, nilikuwa nimechoka, wakaniambia ingia hapo upumzike karibu 3 hours, ukiamka uanze kazi.
Yes. Uanze kazi.
Eh.
Okay.
Nikaingia hapo kuangalia penye nimeambiwa nilale ni chini kwa tiles.
Aha. Hakuna kitu? No mattress?
Hakukuwa na mattress, kulikuwa na kitambaa kingine kalikuwa kamewekwa.
Hakuna blanketi?
Blanket ilikuwa, but kulala ni chini tu, naweza sema ni kwa floor, tiles.
Okay. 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 Watazamaji wale ambao mnatutazama live, huyu ni dada Rodah. Rodah mlimsikia siku za nyuma, kuna kilipo ambacho kilikuja mtandao kwamba anaomba usaidizi. Kama ulisikia ya kusema kwamba amepewa sumu. Kuna wengi ambao mliweza tukasaidiana, tutafute njia ambayo ya kumpata dada Rodah. We thank God kwamba she's here. Huenda ikawa kwamba umejiunga nasi sasa hivi na hujaelewa ni nini ambacho kinaendelea. It is our second attempt to be live kukuletea program zetu tukiwa live. So for now we are talking with Rodah na tusikie kwamba ni yepi masaibu ambayo aliweza kuyapitia pale Saudia. Wale ambao mnatamani kwenda kule, ambao mmeambiwa kwamba kuna kazi, nimeona hayo matangazo mpaka Kisii Town, wengine wakiambiwa kwamba umekosa kazi na unataka kazi majuu, connect with us. So we are here, na kama una safari ya kwenda sasa, huku ndiko tunataka tukupashe na upate picha kamili ya pale ambako ni Saudia. Haya, twende kazi. Kukaendaje? Umeambiwa ulale chini ni kwa tiles, una blanketi, umepewa kitambaa. Kukaendaje siku ya kwanza?
Saa nikalala kwa hizo 3 hours waliniambia. Nikafika saa 5, huyu kuna msichana huyo mama akakuja akaniambia, amka nikuonyeshe kazi yenye unafanya.
Okay.
Nikaamka, akanionyesha kazi yenye nilikuwa nafanya, nikafanya, nikafanya bila hata breakfast.
Okay. Na vile umetravel kutoka huku haujakula, umefika kule umelala 3 hours.
Sana hapo hatujakula, ni kwa ndege tu, na hizo chakula zilikuwa kwa ndege si zile zenye tumezoea, ni chakula different za wao kule.
Okay. Okay, okay.
Saa tukafika, nikafanya kazi the whole day bila food. Nikasurvive hivyo, nikakunywa maji, nikakaa. Ilipofika saa 1 ya jioni.
Okay.
Venye ilifika 7, sasa nikamuuliza time yangu ya kulala ni saa ngapi?
Okay.
Akaniambia hapa time ya kulala ni saa 8 ya usiku.
Saa 8 ya usiku.
Unaamka saa 2 ya asubuhi.
Aha. Okay.
Nikamwambia haina shida. Hiyo siku sasa venye imefika 7, kumbe huko kwao ndo sasa, yani ni kama ni the same tu na Kenya, time ya Kenya ni the same na huko, but sasa time yao ya kutembea ni usiku.
Yeah. Okay. Okay.
Sasa ndo wanatembea.
Aha.
Sasa ilipofika 7, mi nikadhani sasa nimemaliza kazi, nakaa nipumzike.
Yeah. Yes.
Na huo uchovu wote wa kutravel from Kenya kwenda pale.
Okay.
Saa venye nimekaa sana ndo nikasikia alarm ina nini, Ina ring kutoka nje.
Inalia. Aha.
Alafu nikaenda, wakaniambia, "Kuja tukuonyeshe venye unafungua mlango." Nikaenda nikaonyeshwa. Sasa venye hiyo alarm ilikuwa ina ring tu, naenda nafungulia wageni. Kumbe ni hao wasichana wa huyo mama, vijana wake.
Hivyo family na watu wengi.
Wale watu wako na familia kubwa, ni mama na mzee, but wako na watoto wengi pia na Eh.
Kuzaa kwao sio tatizo.
Alafu sasa watu wakakuja hiyo siku ya kwanza karibu 30.
Hao wote ni familia?
Eh, wajukuu, wasichana wake wenye wameoa wasichana wake.
Sasa kila mara alba nini alarm ikilia, kazi yako kufungua.
Unajua tu.
Okay, alafu kukaendaje?
Sasa nikafanya hiyo kazi hapo na watu wanapika sana chakula. Walikuja wakapika food yao.
Wakajipikia wao.
Eh, wao wenyewe ndo walikuwa wanajipikia. Hawakuniita hata kuja ukule. Wakapika chakula yao wakamaliza, wakaweka kwa tray. Hizo tray zao wanapeleka sitting. Na wao hawatumii mikono kukula. Yaani spoon ni mikono, wananawa tu na wanatumia hiyo tray.
Mikono.
Hawapakui ati chakula yake.
Kila mtu mkono hapo.
Eh. Na sasa venye hao watu walipakua hiyo chakula yao wakapeleka, hata hawakunibakishia. Mi nikakunywa maji, nikafanya nini? Nikaingia nikalala. Kesho yake ikafika, nikaamka hiyo saa 2 bado kama wamelala.
That's the second day. Bado hujala.
Bado sijakula. Nikaamka asubuhi, nikachemsha maji warm, nikakunywa.
Ukakunywa.
Venye nilikunywa, bado wao walikuwa wamelala. Venye walikuwa wamelala, mi nikaamka nikafanya kazi zangu venye alinionyesha. From there ikafika wao wanaamkanga saa 7.
Saa 7 usiku.
Eh, mimi nikaingia kufanya kazi, wakaamka saa 7, saa 7 ya mchana ndo wanaamka.
Okay.
Juu usiku wanakesha hadi karibu saa 8 hiyo, saa 9 ndio wanaenda kwa manyumba zao sasa.
Usiku wanatembea.
Mimi nikafanya kazi hapo, wakaamka wakapika. Pia wakafanya venye walifanya the other day.
The other day. Wakaja wakapika, wakapakua, wakapeleka kule kwa meza, wakamaliza, hawakupi chakula.
Wakachukua hiyo chakula yao. Saa mabaki
Na ulikuwa unaulizia mbona mnipi chakula?
Nikawaulizia. Alafu kijana huyu mama mwenye ameniajiri akakuja. Nikamwambia, "Bedhi, venye nimekuja hapa tangu jana sijapewa chakula kwa hii nyumba.
Sijakula.
Mbona msinipeleke basi kwa supermarket? Mnibuyie chakula yangu, nikuje nikae na najipikia."
Nijipikie labda.
Huyo kijana akaniambia, "Sawa, kesho nitatuma brother yangu atakuja akupeleke supermarket, uende akufanyie shopping yako, uchukue chakula." Sasa kesho yake nikangoja huyo kijana, hakukuja. The following day venye tena aliniambia, sasa mimi nikakuwa ninangojea tu. Hadi
Ulikuwa unatumani kwamba mtu atakuja.
Lakini mwisho hawakukuja. Sasa saa zile nime give up. One day nikapata sasa kwa hizo siku zote, wiki ndio hii imeisha ya pili.
Hujakula.
Sijakula.
Umekaa kama una fast the almost week. 2 weeks now.
Maji tu, naenda naiba fruits kwa fridge, naiba Yogurt, ka yogurt, na yogurt zao ni Kale kadogo.
Kama wako. Ni kale kadogo.
Naiba kama ni ndizi, naenda naeka kwa nguo zangu. Saa zile naenda kulala, Nakula.
Unakula.
Juu hawatakangi wakuone ukikula.
Okay. Sasa turudi nyuma kidogo, kwa ule upishi wao kwamba tuna picha huo ama kuna taarifa ile ambayo tunapewa kwamba mapishi yao kuna vitu ambavyo labda wanapika na uwezi ukakula kama siku situ vitu kama agaga bono, such things, eh? I don't know kama wewe uliziona ama ni story tunasikia tu.
Kuna vitu zingine bedhi walikuwa wanapika wananipea, mi niliwaambia tu sikuli.
You can't eat that.
After washakula hiyo mabaki wakikuletea.
Sasa wakibakisha na wewe sasa hiyo shughulika nayo. Imekuwaje sasa mpaka ukaja ukapewa chakula hatimaye? Kwa sababu hichi ni kipindi cha muda wa wiki kama 2. Imekuwaje sasa mwishowe?
Sasa mwishowe nikafika ninasikia vibaya. Sijui ni kupitia ile njaa. Maji tu sasa na hizo fruits.
Umelemewa sasa.
Nikafika, nikafanya nini? Nikaambia huyu kijana, huyu mama
Alikuja mwishowe?
Sasa mwenye alitumwa. Nasikia vibaya, nasikia ni kama kichwa inaniuma, tumbo inaniuma, mgongo, nasikia yani joints naumwa tu. Nikamwambia sijisikii. Sasa hadi nguvu zikaniishia.
Huyu kijana huyu mama hakutake in serious niko.
Okay. Aha.
Sasa huyu kijana akaniambia si ukunywe hizi dawa, akaniletea dawa zenye zimetumika kwa nyumba ati nichukue nikunywe.
Mm. Mhm. Mhm.
Nikasema siwezi kunywa hizi dawa na sijui ni za ugonjwa gani, nikaziacha.
Okay. Mhm.
Kesho yake sasa mwenye ameniajiri akakuja, kijana huyo mama.
Mhm.
Venye alikuja akaniuliza mbona nimelala, nikamwambia sisikii poa. Akaniambia amka tuende hospitali. Tukaenda hospitali na yeye kwa clinic.
Mhm.
Venye tulifika clinic, huyu mwanaume sijui venye wanaongea hiyo lugha yao huwezi jua.
Yeah, huwezi ushikanisha.
Na tulikuwa tumetumiwa clip hapo mapema, tukaambiwa ukiambiwa upelekwe hospitali udungwe shindano, usikubali kudungwa shindano ovyo.
Okay.
Juu shindano ukiweza kubali udungwe shindano zao za kule, wanaweza ongea na boss na daktari.
Mhm. Mhm. Akudunge hata ya ng'ombe.
Akudunge shindano ingine inakuboost, inakuongezea nguvu.
Mhm.
Unaweza fanya kazi kama wazimu au choki.
Okay. Aha.
Si unaona venye wazimu zinatembeanga kwa barabara achoki.
Yeah. Sasa tuseme wanakupatia bank.
Sasa mimi nikafika hospitali.
Dunia ina mambo kweli.
Daktari akaniuliza unasikia vipi, nikamwelezea.
Ehe. Mm.
Venye nilimwelezea, daktari akafanya nini? Akaniambia chukua hii dawa, enda kwa ile room, pelekea ule mama sasa nurse mwenye alikuwa hapo.
Mhm. Mhm.
Achukue shindano akudunge shindano.
Akudunge.
Sijatolewa hata damu, nipimwe niambiwe ni ugonjwa gani, ni maelezo tu yenye nilitoa.
Mhm. Hujapimwa, hajajua una shida gani. Aha, hivyo tu.
Nikamwambia mimi sijaitumia shindano na sijaidungwa.
Aha. Aha.
Nipe painkillers nirudi kwa nyumba.
Yes. Okay.
Akaniambia mbona usitumie sindano?
Aha.
Unajua hii ndio the fastest, inafanya haraka kwa mwili, hata kama ulikuwa mgonjwa unapona within some few minutes.
Okay. Kazi haraka. Aha. Okay.
Nikamwambia hapana, nipe tu tembe
Aha. Ukakumbuka hii ni ile sumu niliambiwa.
nirudi. Wakanipea dawa, nikafanya nini?
Ukarudi.
Tukarudi. Lakini tukirudi kwa nyumba boss ananitetesha.
Mhm. Mhm. Amekupeleka mbio sana, unaniangusha.
Ananiambia, mbona unakataa kudungwa shindano?
Mm. Mhm.
Nikamwambia mimi sijaitumia hiyo shindano tangu nizaliwe hadi venye niko hivi.
Okay. Aha.
Naiogopa sana.
Okay.
Sasa mimi nikarudi nikafika kwa nyumba, lakini hawaoni ati niko mgonjwa.
Yeah. Mhm.
Bado akaniambia we don't want to see you sleeping, you came here to work.
Kazi kama kawaida. Mhm.
Nikajiforce tu huo usiku bado nikafanya kazi hadi saa 8, nikalala saa 8, nikaamka saa 2. Bado hapo nikilala hizo masaa, mama huyo nyumba alikuwa mlemavu.
Mhm. Mhm. Okay.
Venye alikuwa mlemavu alikuwa na mguu mmoja na mguu ingine, na ni mkubwa.
Aha. Alikuwa amekatwa mguu? Okay.
Sasa hata kama nimelala within hizo masaa saa 8 hadi saa 2, nikiingia kulala huyo mama ananiita kuja unipeleke kwa choo.
Aha. Aha.
Natoka kwenye nimelala sasa disturbance
Sasa hiyo ni tuseme hiyo ni kazi nyingine kando na ile kazi ambayo ulikuwa umeitiwa.
ya nyumba. Na tunafaa kama umeenda pale ukifanya kazi kama ni ya nyumba, ufanye kazi ya nyumba peke yake.
Aha. Aha. Peke yake. Okay.
Kama ni kazi ya kulea mama, lazima mkuwe wasichana wawili kwa nyumba.
Aha. Kwa nyumba. Okay.
Mmoja akifanya ya nyumba, mwingine akilea huyu mgonjwa.
Na aha, aha, aha.
Sasa mimi hizo kazi zote mimi ndio nilikuwa nafanya. Naamshwa kuja unipeleke kwa choo.
Aha.
Nikipeleka huyu mama hadi kwa choo, namfikisha kwa choo, anamaliza haja zake, ananiambia nioshe, nampanguza, hadi hizo private parts na mikono yangu bila hata gloves.
Aha. Aha. Namrudisha. Aha. Okay.
Nikaanza kulia.
Hukujaribu kuulizia kwamba hii kazi ambayo nafanya nahitaji that protection? Aha.
Niliwaambia lakini wakaniambia kwa saizi hakuna, lakini utanunuliwa.
Okay. So ukafanya fanya hivyo kwa muda gani?
Sasa venye sasa nikafanya fanya hivyo, nikafika nikaambia huyu msichana huyu mama, sasa nikaanza kuepa.
Mhm. Aha.
Nasikia ni kama sijisikii mikono hapa, siwezi eza kuvuruta huyu mama na hiyo wheelchair.
Okay. Okay.
Sasa we mchukue tu kwa choo.
Aha.
Nikafanya hivyo siku moja huyu msichana akakuja akaniambia Rodah, kuja uchukue mam kwa choo.
Mhm.
Mimi sikuacha, nikaona hawa watu ni wa naweza waita nyang'au.
Aha.
Wanaweza kugeuka, wanaweza kukugeuka, waweze hata kukuua, wakuchape.
Yaani hawana utu. Mhm. Aha. Aha.
Sasa mimi nikaogopa, nikaendelea tu kupeleka huyu mama.
Aha.
Lakini before that nikapigia agent wangu simu.
Aha. Aha.
Nikamuuliza, Susi, nilikuja huku kazi, nimekuja kazi huku Saudi Arabia, but sasa hamjanielezea kazi specific nilikuja kufanya hapa.
Aha. Aha. Kazi yangu ile haswa ambayo nimekuja kufanya ni ipi?
Juu kwa contract yenyewe huyu agent wetu hapeani contract.
Aha. Okay.
Kama ningekuwa na contract ningesimama.
Turudi nyuma, huyu agent anapatikana wapi?
Anakaa Nairobi, akona anaitwa Susan Mtava, ni Mluya, lakini mzee wake ni Mkikuyu.
Na majina? Susan ni Mkisii? Ni Mluya? Ni Mkikuyu. Okay.
Ofisi yake inaitwa Talent.
Aha.
Getaway.
Okay.
Iko hapo Blues House next na City Hall.
Okay.
Sasa nikampigia simu nikamuelezea shida zenye ninapitia. Akaniambia, "Rodah, hata mimi nimeumwa sana. Huwezi osha mama na waliniambia ni kazi ya nyumba unaenda kufanya.
Kufanya.
Kitu ya kwanza hawa watu wamenidanganya. Unaona? Walituma kazi ni ya nyumba unaenda kufanya na watu wenye unaenda kufanyia kazi ya nyumba ni watu watano kwa familia yeye sasa.
Watatu. Watano. Lakini ulisema wamekuja kama
Hawa wote wakikuja, wakikula, bado mimi ndo nawachungia hadi hao watoto wao hapo nje venye wanacheza.
30.
Kazi zote ni mimi.
Ni wewe.
Na wakishaenda lazima nioshe vyombo, nipanguze, ndo niende kulala.
Okay. Okay.
Sasa ikafika nikachoka, nikaambiwa agent wangu hapana.
Hapa imezidi.
Sasa kwenye imefikia, mi nataka tu anirudishe kwa ofisi.
Okay.
Juu sipewi chakula, nalala mahali pabaya, hadi nasikia naumwa na mgongo, nasikia naumwa na kifua.
Ukienda hospitali ukirudi hamna chakula.
Hakuna chakula, bado nafanyishwa kazi kama slave.
Okay.
Nikamwambia hapana. Pia yeye akaumika, akaniambia, "Hey, Rodah, hapana, hata mimi acha nipige simu kwa ofisi saa ya huko agency ya Saudi Arabia inaitwa Ocean.
Okay.
Niongee na boss wangu pia pale, nimuelezee
Yeah.
uko na shida hii na hii na akurudishe hadi kwa ofisi, aambiwe venye atafanya."
Aha. Okay.
Nikaambia huyu boss ni mimi siwezani na hii kazi yako.
Aha.
After one week na nusu nirudishe tu kwa ofisi.
Okay. Aha.
Nilikuwa tu naomba, hawa watu ni wabaya, si rahisi ya kurudisha hata kwa ofisi.
Okay.
Nikaomba tu Mungu wangu, nilikuwa na Biblia yangu, nikaomba tu na nikimwambia tu asinijibu vibaya ama anifanye kitu mbaya, anirudishe tu. Akakuja akaniambia, "Beba bagi yako tuende basi kwa ofisi."
Okay.
Tukafika kwa ofisi, nikaulizwa shida zenye napitia, nikaeleza. Huyu boss akaambiwa turudi pia na yeye bado hiyo usiku.
Mrudi tena hiyo usiku. Na shida yenu ilikuwa imetatuliwa?
Sasa akaambiwa tukisharudi aende aninunulie mattress, anunue blanket mpya.
Hivyo tuseme tangu utoke huku uende kule Saudia, hizo siku zote umekuwa ukilala chini?
Nilikuwa nalala chini.
Okay.
Sasa venye aliambiwa arudi anibuyie mattress, kitanda, blanketi.
Yeah.
Si mimi nikadhani maybe ata nini?
Atafanya hivyo?
Sasa ata change. Anipeleke anibuyie food yangu, nikae najipikia, na kazi yenye ninafanya ni kazi ya nyumba tu.
Kazi peke yake.
Mimi mama yao nisimchunge, Wakakatazwa.
Ile mambo ya mama, okay.
Lakini tukiwa njiani kurudi kwa boss tena, boss ananiambia, "Mimi kenye ulikuja hapa kufanya, ulikuja hapa kuona mamangu."
Si mambo na kuosha vyombo ama kufanya nini?
After sasa lakini at most ulikuja kuona mamangu, kama ushamfanyia kila kitu venye anataka, umempeleka amepumzika, unarudi unafanya kazi zingine kwa
So tuseme kazi double hiyo.
kwa nyumba. Sasa bado ni kama huyu boss alisikia vibaya venye nilisema pale kazi zenye nilikuwa nafanya.
Okay.
Tukarudi tukafika kwa nyumba, lakini nilikuwa nimekasirika. Bado hawakunipea chakula, ni maji tu, nachemsha maji na kunywa, narudi nalala mimi. Lakini kazi zao mimi nilikuwa nawafanyia. Ikafikia after hiyo one week na half, msichana wa huyu mama akakuja, akanichukua kwa hii nyumba, nikaenda nikamfanyia kazi kwa nyumba yake, ghorofa hadi ya tatu.
Okay.
Na Hiyo nyumba ni yake yote.
Msichana wake?
Na ninafanya kazi kwa hiyo nyumba Yote, hadi nilikuwa napanda ngazi, unapanguza hadi walls, unafanya kila kitu.
yote. Yaani the whole house, wewe ndio ulikuwa unachapa kazi yote. Basi watazamaji wetu, I'm trying. Najua kwamba watu wa kamera mnashindwa ni nini hichi ambacho nakaa nikiguza kila mara, kila wakati. Hapa tuko live na kuna wale ambao wanatupata. Tumefanya live kwa sababu kuna wale ambao tunataka kuwapa onyo ama kuwatahadhari kwamba jinsi ambavyo unasikia Saudia sio jinsi ile ambavyo wewe wajua. Unaweza ukaambiwa kwamba kule kuna mshahara wa shilingi kama 50,000, bado kazi ni kupanguza nyumba tu ama kupanguza sebule, lakini hali sio hiyo. Ndio maana tumeamua kwamba acha tufanye live, labda kuna wale ambao pia wanatutazama, ili tupate kuambia, usije ukasema kwamba sikuambiwa. Kwa maana kuna wakati unaweza ukahitaji usaidizi na labda upate kwamba yule mtu ambaye utafikia wa karibu ni yule mtu ambaye labda angekusaidia kabla ufanye maamuzi yako wewe mwenyewe kwenda kule Saudi Arabia. Huku ninaye dada ambaye ni Rodah.
Rodah amekuwa kule for the first time. Umesikia kwamba jinsi ambavyo anavyoelezea yale masaibu ambayo alipitia, kwamba kulala chini, imagine kulala chini mpaka tangia masaa ya kulala mpaka yaishe na huna kitu cha kujifunika. Kando na hayo hamna chakula. Mateso kweli. Ndio maana tumeamua kwamba acha tuyafanye haya live kwa wale ambao watatazama, tutahadhari. Na ikiwa kwamba wakati ukifika wewe mwenyewe kwenda kule ambako ni Saudia, ufanye maamuzi yako wewe mwenyewe, lakini usije kusema kwamba hatukukwambia. Kuna wale labda, oh my, watazamaji wetu, kwamba stima zetu zimetoweka huku tuliko, hatuna stima. Na ukiona dada Rodah amejipanga kwenda kule Saudia, labda alikuwa aende kule akuje na stima, but bad luck on the ground, vitu zikakuwa different. So mtatuvumilia ule mwangaza ambao tutakuwa nao tukinasa nao, pia betri zetu zimeisha. Mtatuvumilia ili tupate kunakili story kwa mapungufu yetu, lakini najua kwamba ujumbe utakuwa umekufika. Sasa dada Rodah, imetokea wapi ikaja kuwa kwamba umepewa sumu? Kwa sababu tumepata that clip. And how did it happen kwamba ukaweza kunasa sauti kisha ukatuma ukasema kwamba naomba mnisaidie, sumu imetoka wapi?
Sasa ilifikia kuna keki walikuwa wamepika.
Okay, walikuwa na birthday?
Sasa venye kuna msichana huyu mama anasoma sijui college ama ni nini.
Aha. Aha. Acha tuongeze simu hapa ndio tupate mwangaza wa kutosha.
Sasa
Aha. Imekuwaje sasa?
wakapika keki.
Aha.
After walipika, huyo msichana akakuja akaniambia, "Rodah, utachukua hii keki utakula."
Yes. Aha.
Nikachukua hiyo keki nikakula.
For the first time unapewa food.
Sasa venye nilichukua hiyo keki nikakula, tumbo ikaanza kuniuma.
Hapo hapo. Okay.
Ikaniuma, nililia by the way. Hadi nikaambia wasichana sasa wa groups.
Yeah.
By the way, nasikia vibaya
There is a group mko nayo ya wasichana niliona kama wengi sana.
wenye wako huko.
Okay.
Nikamwambia wasichana, by the way, hata kama niko kwa hii nyumba nateseka, sikia yenye ninapitia, sijai kula, ona leo amenipea keki lakini tumbo inafanya nini?
Sijai kula.
Inaniuma.
Niuma sana.
Wakaniambia labda unajua watu si wazuri. Juu nilikuwa nishasikia cases zingine, wasichana kuna wenye walipewa sumu, kuna mwenye alipewa yeye full hadi akakufa.
Yeah. Akakufa.
But nikalemewa sasa kabisa.
Aha.
Nikafikia nikalala.
Aha. Umelala kama umepatwa na usingizi ama umelemewa?
Sasa nikashindwa, nililemewa kabisa, nguvu zikaniishia.
Okay. Aha.
Saa kijana huyu mama alipoona hivyo akaona hii imekuwa serious.
Aha. Hapa imezidi.
Akanibeba, akanipeleka hadi hospitali.
Okay.
Pale nikapewa maji, nikatabika pale hadi sasa nikaongezewa maji ingine, nikaekewa kuna machines zingine hapo nilikuwa nimeshindwa hadi kupumua.
Okay. Yeah, I saw the pictures. Bado ziko?
Kwa simu yangu.
Okay. Then.
Sasa nikafikia, nikatibiwa, nikalala hapo the whole night. Kesho yake mchana hivi kwenda jioni, tukatoka kwa hospitali, tukarudi kwa nyumba.
Okay.
Venye tulirudi kwa nyumba, bado wananiambia fanya kazi. Sina nguvu sasa kabisa.
Umelemewa bado, umepelekwa hospitali, umerudi na bado wanakuambia chapa kazi kama kawaida. Okay.
Nikamwambia hapana, hii nayo imezidi.
I can't.
Acha tu nirudi kwa ofisi kiroho safi.
Yes.
Pale ninaomba tu. Sasa hiyo siku nikiwaambia wanirudishe kwa ofisi after kunipeleka kwa nyumba, nikaona sasa venye nimeambia kijana nirudishe kwa ofisi, nikaanza kuona watu wakiingia kwa nyumba. Nikajiuliza, Mungu wangu, wewe ndio unajua watu wamekuja kufanya nini hapa.
Yes.
Mi siwezi jua. Mi ni mnyonge.
Yeah.
Mungu wangu tu nisaidie.
You prayed, eh? Okay.
Anirudishe. Biblia yangu nilikuwa nimeiweka kwa ile kibeti kama mliniona na hiyo picha.
Okay. Aha.
Nilikuwa tunatembea nayo.
Ulijua ndo Mungu ndio Mwokozi, ndio mtetezi peke yake ninaye.
Ninasema
Aha.
Nikasema sina rafiki hapo wa kuongea na yeye.
Ila Mungu tu.
Na agent wangu akaona nimetumatuma clips, nikatuma details zangu sasa kwa watu.
Akaona ni kubaya.
Agent akaniambia, "Rodah, naona unadanganya vitu zingine. Kesho napiga simu kwa ofisi, boss wako atapigiwa simu, utazimiwa wifi, utatoka online juu umeanza kudanganya vitu zingine, unaniharibia kazi."
Okay. Aha.
Sasa wasichana ndio wakaniambia venye amekwambia hivyo na unajua inaweza kuwa ukweli, na ukitoka online hakuna venye unaweza saidika.
You are dead.
Tutumie hizo clips venye agent anakurudishia rude.
Yes.
Tutumie details zako, tutumie namba za familia yako, hata watu wawili, in case ukitoka online tutawaambia sikia shida yenye huyu msichana alipata ama amepitia. Nikatuma. Ilipita one day, unajua hiyo wifi nilikatiwa. Sasa ndio nikamwambia nirudishe tu kwa ofisi. Ndio sasa akaniambia beba kila kitu yako tuende kwa ofisi. Tukafika kwa ofisi, huyu boss akaanza kudanganya nimekataa kazi yake. Ati tangu niende pale sijaifanya kazi na nilifanya kazi for the 2 weeks. Hizo zilikuwa 15 days. From date 1 hadi date 15. Nikafika date 15, saa venye amenirudisha kwa ofisi, bado sikuwa na nguvu. Hapa kwa ofisi tulikuwa bado tunapelekwa hapa ni hapo kwa ofisi wako na accommodation. Wale wasichana wamekataa kazi wanapelekwa kwa hiyo accommodation. Pia nao venye mi nilifika pale, mi nikaona ni nyumba nzuri. Nikapata wasichana wenzangu hapo ndani wa Kenya, but wa Afrika, but wengine ni wa Nigeria.
Nao labda wamepitia matatizo kama hayo wameletwa kule.
Sasa wakaniuliza, "Msichana, madam, na wewe ulikuwa na shida gani?" Nikawaelezea. Sasa ndio wakaniambia, na hiyo yako si ilikuwa mbaya zaidi kuliko zetu sasa.
Was. Aha. So nao wametezwa. So tuseme Saudia ni mateso tu.
Ni mateso. Kulikuwa hadi wa Filipino pale, wa Chinese wamefungiwa. Mi nikaona ni nyumba nzuri. Kuangalia hapo ndani, hawa sasa Waafrika wenzangu wakaniambia hapa hakuna chakula, ni maji tu. Hiyo siku nikapata wamepika mchele yenye hata haijaiva. Ni mbichi kabisa. Wakaniambia itabidi utakula. Nikaenda kuweka, hapana.
Haingii.
Na nilikuwa nishazoea ile maji yangu. Nikachukua maji nikakunywa, Tukaingia tukalala.
Ukakunywa.
Nilikaa hapo sasa, kila mtu analia, wengine walikuwa wana faint njaa sasa. Mwingine ana faint, mwingine amefanyiwa operation. Sasa wale watu hawawezi taka kukurudisha Kenya kama uko mgonjwa. Wanataka maybe ukufe juu ndio kesi yako ikue rahisi.
Yeah, oh my. There is this case of sijui kama unakumbuka, kuna dada ambaye alitoka hapa akaenda kule, ikawa sijui ameenda na mambo na sports akakufa. Na sijui mpaka sasa, kwa sababu wakati nipigia huyu mzee aliniambia kwamba kwa wiki kama 3 msichana hakuwa ameletwa Kenya.
Nilisikia kesi kama hiyo.
Na anapiga simu anaambiwa kwamba wiki kesho, wiki kesho. Mpaka sasa sijui kama aliweza, kwa sababu kuna wakati nimempigia kumuulizia kama msichana alikuja Kenya, akaniambia kwamba no, simu yake haikuingia. Nikampigia tena hakuja achukue. So sikujua kwamba msichana aliweza kupewa mtoto wake akaja Kenya ama hakupewa. So kuna wale ambao wanakufia kule.
Kuna watu wanakufia pale. Juu kama kuna wenye walikuwa hapo wagonjwa. Mtu amefanya operation hadi kwa mkono anaumwa. Wanamwambia your ticket will come tomorrow, tomorrow. Sasa every day unaambiwa kesho kesho.
Tomorrow, tomorrow. One month inakuwa tomorrow tu bado.
Sasa na hawa mimi niliwauliza mmekaa hapa for how long? Mtu ananiambia mimi nimekaa hapa ndani miezi 3. Ni kama jela.
Na chakula ni maji.
Juu hakuna kuona jua, ni hapo ndani.
Ni hapo ndani.
Kutolewa hapo ni kutolewa kupelekwa kwa ofisi kama boss amekuja. Hapo ndani umeona umeteseka, unataka urudi kazi.
Okay. So kule unaweza kufanya makubaliano kwamba nataka nirudi.
Ukiona umeteseka sana, juu hakuna chakula pia. Sasa mimi nilisema hata kama niteseke aje siwezi enda kazi ingine, mimi nataka tu kurudi Kenya.
Siwezi nikarudi.
Sasa babangu ako na pressure na sukari. Ikapanda.
Alikuwa amepata habari.
Sasa babangu akapigia agent simu. Mbona msichana wangu akikwambia hivi na hivi unamtetesha vibaya, unamjibu vibaya? Ulichukua, kwani mnachukuanga watoto wetu hapa mnawapeleka pale kuwauza? Mkishalipwa mnaona ni vibaya sasa. Wamekuwa wabaya.
Na malipo wao wanalipwaje? Kwa sababu
Wao wanalipwa pesa mzuri sana.
Nimeona kama wanawauza msichana kama mmoja wanapewa 70,000.
Hapana, msichana nikienda mimi peke yangu mmoja anapewa 300,000.
300,000.
Nikishapanda ndege nikienda. Juu wale watu wa Saudi Arabia wao ndio wanalipa hizi pesa tukienda training.
Wao ndio wanalipia.
Wao ndio wanalipa venye tunafundishwa, wanalipa wale wanatufunza. Kwa accommodation hostels venye tunaishi wao ndio wanalipa. Chakula venye tunakula wao ndio wanajua.
Wao ndio wanalipa.
Sasa
So wanapewa shilingi kama kima cha shilingi 300,000 msichana mmoja.
msichana
Lakini sasa ukienda kule they don't know ni nini ambacho unapitia.
Sasa mumeachana na wao kabisa. Sasa hawana urafiki, hawezi taka hata kukusikia unaendelea aje.
Kukufuatilia.
Though kuna agents wengine wasichana wao kwenye wameenda, hata akimwambia niko na shida fulani, anaweza kuku Shughulikia haraka na hata kama unataka kurudi unaweza rudi.
Kuna wale ambao wana utu. Okay.
Mimi kwa wangu hakuwa na utu.
Aha. Alikuwa mnyama kabisa.
Eh.
Sasa nirudi kule nyuma, umepewa keki ukaenda hospitali. Hii keki hapo ndipo ulichukua clip.
Eh.
That cake, hiyo keki ndio ilikuumiza.
Sasa nikilia. Nikilia hapo nikisema haki, by the way mimi ninakufa.
Ukienda aha, nisaidie, sijai kula.
Sijai kula, nimeacha watoto wangu wakiteseka.
Aha. Okay, bado uko na that clip.
Sidhani.
Ulivuta.
Storage ilijaa hadi nikadelete. Sasa kuna wenye wananionyeshanga but hata sijai kuwa na intention ni kuambia nitumie.
Alright. Aha. Okay.
Naweza imagine bado niko pale.
Yeah, kweli. Kwanza inaweza kuumiza sana. Na hapo hapo ulipokuwa hospitali ukaweza kutapika kile ambacho ulikuwa umekula, ilibainika kwamba kweli ulikuwa umepewa sumu ama ni vile tu ulikuwa umekula for long?
Hiyo sasa hiyo keki ilikuwa ime expire.
Ilikuwa ime expire.
Ile yenye walikuwa wamepika ilikuwa imeisha.
Okay. Walikula. Sasa ile ambayo walikuwa wameweka for long time wakakupatia.
Sasa hiyo ndio walinipea.
Na vile sasa maybe imeanza ku decompose. I don't know whether it is the right English to use. Bado ni sumu kwa sababu zile ni kemikali ambazo baadhi zimetumika. Ikiwa kwamba imekaa pale for muda inaweza ikaturn ikakuwa kitu ingine different. So that is, hicho ndicho ambacho kikakufanya kwamba ukahisi kwamba umekula sumu.
Inaweza kuwa hata sumu. Tumbo nayo iliniuma sana.
Aha. Sasa ninalo swali la mwisho kwa sababu naona kama muda wetu unatupa kisogo na stima yetu imeenda, hatujui kwamba itarudi ama itarudi. By the way, hatuna stima hapa. Hii nyumba haina stima. Ama haijapita, stima haijapita karibu.
Haina. Ziko mbali huko kando but tuko na plan.
Siko mbali.
Venye mmepaki hapo gari ni plot yetu sasa.
Okay. Okay.
Si umeona tumejenga hapo kakitu kingine hapo.
Oh, si, na si mko karibu na barabara.
Ndio tunataka tuvute.
Si uniuzie tu hapo, wachana na hii baba ya Saudia.
Ah!
Basi it's a nice place. Sasa ninalo swali la mwisho. We want to make this story to be short, na wale ambao wenzetu, wale ambao wanatutazama washapata picha halisi ya kule ambako Saudia jinsi ambavyo inakaa. Kuna baadhi, ni mmoja tu unaweza ukapata post ambayo ni mzuri na unaweza ukaangukia labda tuseme kule Saudia, lakini more and more cases ni dhuluma pale Saudia na maagent huwa wanadanganya.
Kabisa.
Si kuna wakati ambapo unasikia kwamba wanakudanganya kwamba tunakupeleka nchi nyingine, ukifika kwa ndege, okay, unajipata nchi tofauti.
Juu hata hujui kwenye unaenda. Unajipata ukishasoma ukifika mahali unasoma hapa nakwambia welcome to Saudi Arabia.
Yes. Aha. Aha, aha.
Juu every country unaambiwa welcome to a certain country.
Okay. So mtu asije akadanganywa akaambiwa kwamba wewe mwenyewe tunakupeleka Europa na ili hali unapelekwa kwingine. Mtu mwenye ndege, mwenye ticket ndiye peke yake anajua kuna mpaka anakupeleka. Hivyo ndivyo ilivyo taswira kamili, na hivyo ndivyo ilivyo kwamba ukiambiwa unapelekwa Saudia ama kwingine, sijui ni nini ambacho unaweza ukafanya ili ukathibitisha pale kwenye tiketi yako. Huwa wana indicate kwamba this is where you are supposed to go, ama wanaficha?
Sasa ni airport sasa ndio wanaandika. Venye nilipewa tiketi mbili, moja ilikuwa inasema nilikuwa napanda ndege ya kutoka Nairobi Kenya, Jomo Kenyatta Airport to Dubai, venye nilikuwa ninaenda from Dubai to Dammam.
Aha. Yes. Dubai. Okay. Yeah. Aha.
Sasa haungejua sasa Dammam Saudi Arabia ama ni wapi.
Haungejua ni wapi ambako unaelekea. So tuseme kwamba ukiambiwa kwamba unaenda kazi mahali, ni bahati sana upeleke kule ambako ulikuwa unaenda, na pia ni bahati kubwa sana upate kwamba unafanya ile kazi ambayo ulikuwa umeitiwa.
Unaenda.
Swali langu la mwisho, imekuwaje sasa ukajipata Kenya kando na haya matatizo yote? Wasichana wengine wamekaa kule ambako tuseme ni kisimbani, wamekaa for long period. Imekuwaje wewe ukakuwa na bahati ya kujipata uko Kenya?
Mimi nilikuwa mimi hawakunipea.
Mshahara ulikuwa umepewa kwanza? Haya, umefanyaje ukajipata nyumbani?
Venye nilikuwa nimelia, saa communication hakuna. Kuna pasta mwingine karibu hapo na home, anaitwa Nyakebere.
Aha.
Anafanya kazi hapo town na wazungu.
Yes.
Sasa akaenda hadi nyumbani akaongea na wazazi wangu, akawaelezea hivi na hivi na hivi. Na kuna msichana alituma clip yangu kwa Radio Vuna.
Okay. Yeah.
Venye aliongea wakanieka hadi news, watu wa Egesa, mamangu akashikwa akiongea hadi kwa Egesa.
Okay.
Sasa mamangu akalia tu akasema hatuna pesa, tungeomba tu kama ni serikali tusaidie, but I don't think kama waliwasaidia.
Kusaidia. Okay. How did it happen now you came back?
Sasa babangu kuna mtoto wa kazini yake sasa anafanya nyama Shiriani. Yeye ndiye alimwambia kuna rafiki yake, sasa yeye ndiye alikuwa anakatia hawa maagents wa Nairobi insurance ya kuwaruhusu kufanya hiyo biashara.
Ndiye amewapa kibali cha kufanya hiyo business, eh? Okay.
Wakamtumia, akaenda akaambia yule agent, huyu akaenda hadi labor. Venye walienda labor, agent akaitwa hadi pale. Alafu agent akaanza kusema huyu msichana hataki kazi, oh, kama wa familia yake inataka arudi, walipe pesa za ticket. Yeye mwenyewe akapiga simu kwa ofisi, nikaletewa hadi hapo kwa accommodation. Nikaambiwa umepewa siku 2 ukae hapo, watu wako walete pesa za ticket na ni 50,000. Pia mi najua sheria, walete hadi kwa ofisi, kama wanataka urudi urudi. Huyu mtu sasa wa kuwakatia insurance Nairobi na ni askari, akamuita hadi kwa labor. Akamwambia wazazi wa huyu msichana wanasema msichana wao wanamtaka arudi venye alikuwa hai.
Okay.
Babake ni mgonjwa, saizi ako hospitali. Umrudishe tu ama ofisi yako ikae cancelled, hiyo kazi uache kufanya.
Okay. Unyang'anywe ticket. Okay. Then
Agent akaona sitanikalia kazi.
hapa kimeumana. Yeah.
Sana hapa ndo nimetegemea. Ndo sasa mimi hata nilikuwa nime lose hope kabisa, nilikuwa nimelala.
Okay. Bado unakunywa maji?
Kuna msichana alikuwa anatuchunga hapo kwa accommodation.
Yes.
Yeye ndiye alikuwa anafunga, anatufungulia, tukienda kwa ofisi.
Okay. Naye ni Mkenya ama?
Alikuwa Mchinese yeye.
Lakini pia alienda kazi kama hiyo.
Alienda kazi kama hiyo lakini ikasinya, akarudi pale wakampea kazi ya kutuchunga hapo ndani.
Okay.
Venye sasa alipigiwa simu akaambiwa niletee niongee. Nilikuwa nimelala, ilikuwa saa 3 ya asubuhi. Venye sikuwa nasikia vizuri. Nikapata ni agent anaongea. Rodah, mambo poa. Nilikuwa nakwambia umekula? Hapana. Umepona? Hapana. Si unataka kukuja nyumbani? Eh. Panga vitu zako, unapanda flight ya saa 11 ya jioni.
Okay.
Nikasema Mungu ni mwema.
Yeah.
Ile Biblia kwenye nilikuwa nalala, hapo ndio ninalala nayo.
Okay.
Nikiamka, naamka nayo.
Na hapo ndani kule ambako mmewekwa kuna hapo kuna kitanda?
Tulikuwa tunalala chini.
Chini kabisa?
Tu mattress zile zimeisha kabisa.
Kidogo sana. Nji moja.
Kujifunika ni bedsheet tulikuwa tunajifunika.
Okay. Okay.
Niliamuka tu nikasema Mungu ni mwema. Nilikuja hapo nyuma, nilikaa hapo ndani wiki. Au wengine wamekaa miezi 3, mwezi, wiki 2 hivi kwenda juu 3, wengine hadi miezi 4. Nikasema Mungu ni mwema. Amenitendea makuu. Hadi wale waliniambia aki ukienda usitusahau tu. Mimi nilidhani ni mchezo, hadi akapigia babangu simu tuongee naye nimwambie ameniambia nina travel. Sasa babangu akamwambia mimi nataka kuhakikisha kweli mtoto wangu ana travel na atafika lini. Haha. Ndio venye sasa nilitoka pale, babangu akamwambia utanitumia ticket through WhatsApp.
Okay.
Nione ni uko.
Ni kweli anakuja.
Baadaye alimtumia ticket na mimi nikakujiwa saa 6 juu kutoka hapo hadi Dammam ulikuwa una take 3 hours.
3 hours.
Nifike mapema, check in ianze.
Okay. Okay. Okay.
Ndio nikae on time, flight isinipite.
Yeah.
Nilifika pale nikapewa ticket. Ili hali huyu mtu alikuwa ananipeleka nilikuwa na woga.
Yeah.
Huyu mtu anaweza fika kwa, alikuwa anafika kwa barabara hivi kando, anasimamisha gari, anaongea ongea na simu hiyo lugha yao, hadi nikaogopa nikasema labda anaweza nifanyia kitu, but alinizindikisha vizuri, akanifikisha airport, akanipea ticket.
Uliona leo anakunyonga. Okay. Okay. Okay.
Ticket yangu ya kwanza nikatoka Dammam hadi Sharjah.
Aha. Okay.
Kutoka Sharjah nikalala hapo saa 1 ya jioni, tukakaa kwa viti hadi asubuhi.
Okay.
Sasa nikapanda flight ya kesho yake saa 3, nikafika Nairobi saa 6, saa 7.
Nairobi wakachukua nani?
Nairobi wakaniambia bado huyo agent ati niende, ati atatuma mtu wake wa kazi anikujie na gari yake.
Kule.
Anipeleke hadi kwake, anipikie chakula nikule. Akaambia hadi babangu ati fare ya kukuja ni yeye. Pale kwa accommodation wale wasichana wakaniambia fika Nairobi, chukua taxi, Uber hizo ziko hapo.
Yeah.
Enda hadi nini stage yenye unataka kupanda gari uende kwenu.
Huyo ako na nia mbaya na wewe.
Atakuua.
Kitu ya kwanza umemharibia kazi, ofisi yake. Anaweza kukupangia kitu mbaya. Enda tu direct. Nilifika Jomo Kenyatta, nikafungua simu. Nikapata wamenitafuta. Venye nilifungua hivi, namba ya kwanza kunitafuta ni ya ofisi.
Yeah.
Nikazima simu. Nikaomba driver mwenye tulikomboa Uber, tulikuwa wasichana watatu wa Kisii.
Yes. Bado kuna wale ambao waliachiliwa kule waje.
Lakini kuna wenye tulipatana nao kwa ndege, but walikuwa
Nao walikuwa wamepitia matatizo ama walikuwa wamemaliza contract?
wao waliniambia hapana, walikuwa wamepitia mateso.
Okay.
Walikuwa wamefungiwa miezi 3 waliniambia.
Okay.
Sasa tunge travel nao kuja Kisii, mmoja aliniambia kwanza kwao ni karibu na hapa, lakini sijui kwao specifically.
Yeah. Okay.
Tukakuja tukatoka Jomo Kenyatta, huyo akatuambia nipe 1000 nyinyi wote. Tukampea.
Okay.
Tukakuja hivyo nikafika Transline, wao wakaniambia wanaenda kwa marelative wao kuenda kuwasalimia. Mimi nikamwambia sitaki hata kusimama Nairobi.
Kaambia mimi lazima Kisii. Kwanza sijai kula.
Nimechoka but tena na travel to Kisii.
Okay.
Nilichukua gari saa 9, nikafika saa 6 ya usiku Kisii town.
Aha. Okay.
Mzee wangu akanikujia na pasta mwingine mwenye anaishi kwa hiyo plot kwenye anafanya kazi.
Yeah.
Tukafika pale, babangu bado alikuwa na stress hajaamini kama nimefika. Sasa nilipozima simu, si nimeomba nikapigia ule akanitumia fare.
Yes. Yeah.
Yangu nilizima, nilikuja kuiakishia na Narok.
Okay.
Sasa hata wangeanza kunitafuta hawawezi nifikia.
Ingewachukua muda. Okay.
Sasa nilikuja hivyo vyema, Mungu alikuwa mwaminifu kwangu, akanitendea makuu.
Yeah. Nadhani ni kwa sababu ya ile Biblia pia ulikuwa soma pia waomba, Mungu akusaidia ukafika nyumbani. Tunashukuru Mungu sana. Kweli ndo sasa tunasema kumwamini Mwenyezi Mungu na kumtegemea ni jambo la maana sana. Hata ukikuwa kwenye simba katikati kama yule Danieli, bado atakutoa. Ni ushuhuda, saa zingine ni kusimulia masaibu na matatizo yale ambayo yanawakumba wenzetu, dada zetu wale ambao wanajaribu kutafuta maisha mazuri kule Saudia. Sasa Rodah, tangu uje ama wakati ambapo umepanga kwenda, kuna matarajio ambayo ulikuwa nayo, kuna ndoto ambayo umekuwa nazo, lakini ikawa kwamba umefail. The good thing is that uhai ni kitu cha maana sana. Afya yetu ni kitu cha maana sana. Sijui kama bado una regret kwa nini mbona ya kupata hayo. Najiuliza why you?
Mimi nilifika tu Kenya, nilifika for the first week, sikuwa nimerudi normal kabisa.
Yeah. Yes. Aha. Aha.
Kwanza hapa kwangu watu hawajakuja.
Okay.
Nilienda kwetu nyumbani, babangu venye nilifika saa 6 pale, babangu alikuwa anataka niende direct nyumbani.
Aha. Aha.
Sasa hizo masaa nikamwambia gari kupata ni ngumu.
Ni vigumu.
Acha niamkie kesho yake tuka request, kuna mzee hapo kwa hiyo plot bado, tukamwambia aki mzee wangu akaweka gari mafuta akanileta hadi nyumbani 5 ya asubuhi, tukafika 6.
Aha. Okay.
Juu alikuwa anarudi aende job. Sasa tukatumia hiyo personal akanipeleka hadi nyumbani. Babangu aliniona at least akarudi comfortable kidogo.
Akarudi normal. Sukari ikiwa imeenda juu sana. Okay.
Nilikaa pale, watu walikuwa wanakuja, mi naona as if nilikuwa nimekufa.
Wengi. Yeah.
Nikasema ni kama nimekufa.
Yeah.
Watu wanaweza kuja waniongeleshe venye tunaongea na wewe hivi.
Aha. Yeah. Lakini bado mafikira uko mbali.
Naona tu ni kama si mimi.
Aha.
Hawa watu hata ninaona hata nasikiza kuna kenye wananiongelesha but
Lakini mafikira uko mbali bado.
sikuwa nachukua even one point yenye walikuwa wananiongelesha.
Okay. Okay. Okay.
Ni maombi tu walikuja wakanifanyia, walikuwa wananifanyia maombi, nikarudi normal.
Yeah.
Sasa at least saizi after one week sasa ndio nilianza kuona niko nyumbani.
Okay.
Saa hizo ndoto tu nilikuwa nazo.
But Mungu alikusaidia.
Nikasema Mungu alinisaidia, nilikuja nikiwa hai, nitatafuta kazi hapa, nikipata si
Mungu alikusaidia. Yeah. Bado utafuta kazi eh? Haya, tutakuja hapo kwa swali la kazi ama kwa ombi la kazi. Na huko nyumbani unaenda kazi gani, kanisa gani?
tunaenda AIC.
AIC. Thank you, thank you. Watazamaji wetu, asante sana kwa kuchukua muda wako kutuangalia, kututazama kama sisi wana Prophecy Audio Visual. Tunajaribu sana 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 kuwaletea yale ambayo yako masinani kama haya, na kuna vipindi vyetu vingi vingi ambazo huwa tunajaribu kukuletea kama sie wana Prophecy Audio Visual TV. Sasa kabla tuje kwa swali la kazi ama ombi la kazi, kuna wenzetu ambao kuna matarajio, hata kuna wengine ambao wiki ijayo wamepanga kwamba wataenda, kama si mambo ya corona, nadhani wengi watakuwa kwamba wako njiani wanaenda, kwa sababu kuna mmoja nimeona akisema kwamba aliwakuta wasichana kama 300 wamepangwa wanaenda kule Saudia. Ule ushauri ambao nao mtoto sijui ni njaa ama ni nini, ule ushauri ambao nao kwa wale ambao Bado wamepanga, hata kama mambo ya corona yakiisha, najua kwamba wamepanga, wanataka waende kule Saudia kutafuta kazi. Ushauri ule ambao unao waweza kuwapa ushauri ni lipi jambo ambalo unaweza kuwaambia kama wewe mwana Saudia ulienda na ukarudi?
Mimi ningewasihi juu mi mwenyewe of course kuna wenye walikuwa wamenikataza nisiende.
Okay.
Nikawaambia, si tuliambiwa nowadays ni kuzuri. Acha niende nijionee. Mbele ni kuzuri. Si niliamua nikaenda. Ona sasa nilikumbana na masaibu. Sasa nimerudi, nimejionea. Fanye kazi, ni wasichana tu peke yao.
Sasa huwa wanakuambia kwamba gharama yako pili yako imelipwa. Sasa wewe ni kwenda tu.
Kila kitu.
Okay, muda wetu kweli tumekula muda leo nakwambia. Tumekula muda sana.
Huku Kenya kwetu ni kuna freedom, unatembea pale utoki, umefungiwa tu kama ni kwa jela, kuna kuona jua.
Ni kuzuri. Kule ni kama jela kabisa, kabisa.
Ukitoka ni kupelekwa na ni si rahisi upeleke, na si rahisi.
Ukitoka ni supermarket na urudi, na si rahisi. Na nilisikia kwamba mtu unasimamiwa hata kama ni wakati wako wa kwenda kula mshahara wako, mtu anasimama hapo, anakungoja, anakuweka kwa gari, anakurudisha tena.
Na anaweza kataa kukupeleka hata kulipa hizo pesa. Venye amekulipa pesa, si unafaa usizieke kwa nyumba.
Yes.
Cause kuna msichana amekuwa na kesi ya kuambiwa ameiba gold za huyo boss kwa nyumba, amemwibia hadi pesa.
Okay.
Juu alikuwa anamlipa hawampeleki kudeposit pesa kwa Western Union.
Okay.
Sasa aliletewa hadi polisi, akatolewa nguo zote kusachiwa.
Yeah.
Akabaki uchi kabisa. Alikuwa analia, alikuwa kwa group yetu wenye tulikuwa training. Huyo msichana alilia akasema hadi huyo mama alimbebea kisu, akamwambia atamuua.
Okay.
Huyu mama akapigia bwanake simu. Bwanake akamwambia hapana, kuwa mzuri, huyo msichana hajakuibia kitu. Na huyo msichana hizo pesa si zako, unasema amekuibia. Pesa ni zake zenye tulikuwa tunamlipa mshahara.
Mshahara. Okay.
Sasa achana na msichana mwingine. Unajua sasa mwanaume akikutetea hivyo, mwanamke ataona uko na uhusiano na yeye.
Kweli, kweli, kweli. Na jambo la uhusiano ni mbaya.
Alimbebea kisu, venye alimbebea kisu, akaona hapana. Alimwambia kuliko nikuue, lala hapo nje kwa korido. Alimfungia sijui
Kama na nguo.
alimwambia lala hapo nje kwa korido chini, hakuna chakula. Pia yeye alikuwa analia. Alisema ni mateso, lakini alisema hataki kazi ingine. Alikuwa pia na yeye analia, anataka kurudi nyumbani.
Okay.
Sasa sijajua alirudi Kenya.
Ujue vile hapa kumeenda. Sasa turudi watazamaji wetu, mnasikia jinsi ambavyo kumeenda na siku nzuri kule Saudia. Ukitaka kupanga safari ya kwenda kule tahadhari sana, sababu ndio maana nimefuata story ya Rodah kuwapasha weze kuwapasha ni kupasha ama
Kukupasha.
ya kukupasha jinsi ambavyo picha halisi ilivyo kule nje Saudia. Saa zingine huwa tunataka kusaidia kule ambako tunaweza, lakini wanasema kwamba usiposipa ufa baadaye utajenga ukuta.
Utajenga ukuta.
So hatutaki tujenge ukuta. Tumekuja leo kusipa ufa ili tusije tukakaramika, kwa sababu naenda kufuata hiyo story ya huyo baba, nijue kama huyo msichana wake alirudi ama hakurudi. Ijapo tumekuwa na shughuli mingi sana hapa katikati, sijaweza kumfikia, but nitajaribu kufuatilia nisikie kwamba msichana wake alirudi, na baada ya kurudi kuna compensation, kwa sababu alitoka hapa akiwa mzima na kule ambako alienda Saudia ameenda akakufa huko. Nilimwona akienda akiwa health, but kumuona katika hizo harakati za kwenda kwake kufa, alikuwa afya yake ilikuwa imedorora sana. Sasa tunatafuta kazi sasa. Tuseme sasa hapa ni Saudia ya Kenya, unajua si kama ya kule. Tunatafuta kazi sasa. Labda kuna mwenzetu ambaye anatutazama na ana kazi. Wewe mwenyewe unataka kazi kama ipi na ipi? Mungu atafungua njia. Ni kazi gani wataka?
Mi nataka tu kazi yoyote, siwezi bagua.
Wataka kazi yoyote. Okay.
Though nimesomea driving, niko hadi na license,
Okay. Aha. Ukipewa gari uta drive?
but nimekaa for long.
Wahitaji mazoezi ufanye kariaso riaso hivi. So ni nini chingine ambacho unaweza ukafanya?
Nikumbuke. Nimesomea pia computer science, but pia nao nimekaa
Computer, computer science, you need to do some rehearsal. Then what else?
hizo tu.
Only those. Na kule ulikuwa unafanya kazi kama ya nyumba, ukipata kazi kama ya nyumba pia utafanya ama huko huko?
Ningetaka tu Kwa saizi nilisema acha tu nikae na watoto wangu juu ni wadogo. Mkubwa ako 4 years 2 months. Na mdogo ndo huyo aka kamekuwa hapo na babake, kako na 2 years 2 months. Ningetaka tu kibarua ya kwenda Na kurudi.
Ya kwenda na kurudi nyumbani. Okay. So for now you specify ama umespecialize kwa hizo mbili,
Na ikae within town, Sitaki kukaa.
mambo ya driving. Okay, mbali na familia kwa sababu kweli umeyapitia mengi, tena usifanye makosa ya kwenda mbali. Nataka ukae karibu na familia.
Ikae within town.
Within Kisii town and Kilgoris. This way is near Kilgoris. Within Kisii town and Kilgoris.
Kilgoris Road.
Umesema kazi ni ya mambo tuseme labda ya driving na mambo ya kudeal na computer. Mambo kwa macyber utafanya. Lakini pia mtu akikupigia simu na kuambia kwamba nina kazi ambayo iko hivi na hivi, utasikiza, then you make your own choice.
Hata ikikuwa hata supermarket, kuserve hivi, kupanga vitu, pia nayo iko sawa.
Iko sawa. Na ukipata hoteli kubwa pia Utafanya.
pia unaweza fanya.
Haya, watazamaji wetu, nataka niwashukuru sana kwa kuwa wavumilivu kwamba tangu tuanze umeangalia hichi clip hadi mwisho. Siwezi kosa kukuambia kwamba subscribe kwa channel yetu ya Prophecy Audio Official TV. We won't disappoint you. Kila mara tunajitahidi kukuletea yale mambo ambayo yatakuguza kama wewe mtazamaji wetu wa Prophecy Audio Official TV. Nashukuru sana, nashukuru sana kwa support ambayo mmekuwa mkitupa. Tukiweka clip kama hichi tunakuta kwamba malaika angel ametokea mahali na akaweza kutatua shida yetu ama akaweza kutatua ombi letu kama la huyu dada Rodah ambaye anasema kwamba kwa sasa alitoka Saudia na anashukuru Mungu alimlinda akaweza kufika salama. Tungekufanyisha labda mchango wa kusema kwamba Rodah amepata matatizo ambayo hatuwezi tukayaepuka na tunahitaji mchango wako tupate kumleta Kenya. But for now she's here and she's looking for a job. Kama unayo kazi, jinsi ambavyo amesema kwamba amefanya mambo ya driving, amefanya mambo na computer science, ijapo anahitaji kufanya rehearsal kidogo. Na huenda kawa kwamba wewe mwenyewe unamiliki hoteli kubwa, labda una uwezo wa kuconnect na supermarket, tuko hapa, tuko naye hapa, labda unaweza ukamconnect, unaweza kumsaidia kule ambako unaweza. Mambo yote hutendeka kwa wema na kila jambo hutendeka na sababu. Kuna mambo ambayo Mungu anatupitishia ili kututengeneza kwa minajili ya kesho ambayo inayokuja. Rodah, tupe namba ya simu.
Nambari yangu ya simu iko 07 42 75 83 40, 07 42 75 88 93.
07 42 75 83 0742 75 88 93.
Yes.
Ukumbuke dada Rodah hata kama alienda kule ameolewa, ana watoto wawili. Kitu ambacho kwa sasa tunahitaji ni connection ya kazi. And I know there's somebody somewhere ambaye anatuangalia na atatuconnect. Kwa maana mambo yote tunafanya tukiwa na imani kwamba Mwenyezi Mungu yuko upande wetu na chochote ambacho tunafanya na Mungu naye anaekelea mkono.
Juu nilisikia hapo nyuma Janet Ong'era alisikia hadi mambo yangu.
Uko. Janet. Okay. Janet Ong'era ni Ni women rep, alisikia that case.
Women rep. Yes.
Lakini hakuweza kukufikia.
Alisema nikikuja atanitafuta.
Ukija. Okay.
But sasa sijakuwa na ule uwezo.
Umemtafuta? Hujakuwa na connection. Okay, kwa sababu ya muda wetu najaribu kuharakisha mambo. Janet, wherever you are, ukipata this clip, we need your help.
Hadi governor mwenyewe.
Hadi gavana mwenyewe tafadhali, msiache watoto wetu wanateseka hivi, wanaenda kuteswa kule, mtoto analala chini, omwana bw'omogusii kweli amanyinga y'omogusii, so bad. So Janet, wherever you are, we need your help. Governor Ongwae, si ni yeye? Basi tunaomba usaidizi wako na moja kwa moja, kwa sababu ya mambo ya corona, wacha ishe, alafu we'll make an appointment maybe twende mpaka ofisini tumtafute Janet, tumtafute governor kama kuna uwezo, tupate kusaidia. Meanwhile, kabla tufikie governor, kabla tufikie Janet, tusaidie kule ambako utaweza. Prophecy Audio Visual TV ni studio ya unabii na tunafanya kule ambako tunaweza. Tukishirikiana na wewe tunaweza tukafika mbali. May God bless you and thank you for watching us. Till next time, Bro Dennis hapa ndiye ambaye amekuwa akizungumza na dada yetu Rodah. Rodah, Mungu atafungua njia.
Amen.
Ngora teruri.
Chigroup nchikire kanisa.
Ekiotera kulibona wote anafungua njia. Koranzili bono.
God will make a way where it seems to be no. Yeah. Tuimbe ama? Okay, are you ready? You're not ready. Okay. Hatujafanya rehearsal, hata pia hiyo hatujafanya rehearsal sana that we can sing, but God will make a way where it seems to be no way. Bye bye.
You are watching Prophecy Audiovisual TV. Subscribe, like, comment and share.
Mwamogusii, tegerera amang'ana amaya. Professor Audiovisual, buna gwateka. Oh, Mwamogusii, tegerera amang'ana amaya. Buna gwateka. Professor Audiovisual. Tegerera amang'ana amaya buna gwateka korwa Prophecy Audiovisual TV, aa Mwamogusii.